Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya mji wa Babati utakimbizwa kilomita 66.28 ukipitia miradi 7 ya jumla ya thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 166 laki sita na tisini na moja mia nane na sitini na senti 57. Pia nakiri kupokea wakimbiza mwenge 6, wakufunzi wao wawili, maafisa waandamizi kutoka ofisi ya makamu wa rais, wakimbiza mwenge 7 kimkoa, waratibu wa mwenge watatu wa kimkoa, wataalamu na wasaidizi wengine wakiwa na siha na afya njema.
Baada ya kumaliza mbio zake katika halmashauri ya mji wa Mbulu, Mwenge wa Uhuru umeingia katika halmashauri ya mji wa Babati ambayo ni ya mwisho katika halmashauri 7 za mkoa wa Manyara, ambapo mwenge umekagua, kuweka mawe ya msingi, kutembelea na kuzindua jumla ya miradi 7 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 166, ikiwemo ujenzi wa tangi kubwa la maji la Sinai lenye ujazo wa lita milioni 2 litakalohudumia wananchi 113,000 inayojengwa na mamlaka ya maji ya mji wa Babati BAWASA.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za mradi huu wa maji kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji bora, safi na salama kwa wananchi wa Babati na maeneo ya jirani.
Baada ya taarifa ya mradi huu, kiongozi wa mbio za mwenge wa kitaifa mwaka 2023 Abdallah Shaib Kaim akakagua na kisha kuweka jiwe la msingi na baadaye kutembelea eneo la chanzo na kuongoza upandaji wa miti.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 imefika katika mradi wetu wa maji. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umefikia taarifa, tumefanya ukaguzi wa nyaraka, tumetembelea, tumekagua kujionea shughuli ambayo inaendelea sambamba na hatua ya mradi.
Mradi mwingine uliozinduliwa na Mwenge katika halmashauri ya mji wa Babati ni ujenzi wa madarasa mapya 5 katika shule ya msingi Angoni ambao umepokelewa na walimu kwa furaha kubwa.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa ajili ya miradi ambayo imeendelea hapa shuleni, kwa sababu awali madarasa haya yalikuwa mabovu sana, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuliona hili.
Tunashukuru serikali kutujengea madarasa, maana awali hapo tulikuwa tuna watoto walikuwa wengi sana darasani, lakini kwa sasa hivi tunashukuru watoto watasoma kwa bidii.
Mradi wa zahanati ya kijiji cha Imbilili katika kata ya Sigino nao haukupitwa na kuwekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru. Miradi 7 ya halmashauri ya mji wa Babati ni kati ya miradi 57 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13.2 ya mkoa wa Manyara iliyokaguliwa, kuwekewa mawe ya msingi na kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru kabla ya hapo kesho kuhitimisha mbio zake katika uwanja wa michezo wa Tanzanite Kwaraa wa mjini Babati, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anakuwa mgeni rasmi. Joseph Bura, TBC, Babati, Manyara.